Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
Njiani mwa simu hapa nampokea Bwana Fredi Kakunzi, ni kijana Mnyamulenge mzaliwa wa tarafa la Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fredi Kakunzi, unatupata vizuri hapo?
Nawapata bwana journaliste.
Habari za kwako muda huu, mambo yanaenda salama? Lakini
Habari ni njema kabisa isipokuwa za kwetu Kongo.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa hali ndio hivyo, mambo yanaenda kama yahendi. Tumekuita, tumetamani kujua kuhusu swala fulani ambalo limezagaa mitandaoni. Wanyamulenge wanasema kwamba ni vijana wazalendo ambao wamesaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uzalendo wa Wanyamulenge umetokea wapi wakati ambapo kuna kabila zingine zinakuwa zikiwalaumu?
Asante sana bwana journaliste. Uzalendo wa Kinyamulenge ni wa tangu zamani sana. Tunapokumbuka mwaka wa 1964 Wanyamulenge wamesaidia government ya Mobutu ili kutoa waasi ambao walikuwa wakivamia Kongo, walikuwa wakitumia jina la Mulele. Wamefanya kiwezekanavyo, wametosha au waasi walikuwa wakivamia Kongo mahali popote ambapo walikuwa. Ni kusema kwamba ni watu ambao wamechangia sana kwa kuleta amani katika tarafa ama katika DRC, sana sana mu este ya Kongo. Nyuma Wanyamulenge wamesaidia, wameingia kwa kipindi cha kuweza kutoa Mobutu, na tunajua kama watu wote walikuwa wamechoka Mobutu. Nchi yetu ilikuwa ikikuwa na hali mbaya ya kutokuwa na maendeleo, hali mbaya ya usalama kidogo. Wanyamulenge wamechangia hapo, nasema ni mwaka wa 1996, vita ambavyo wanaita ni AFDL. Wamechangia mpaka wakafika Kinshasa, wakamuweka Rais Kabila. Hapo hapo ndiyo hiyo vita Wanyamulenge wamepigana. Watu wengi wanakuja kusema eti vita ya RCD, vita vya CNDP, vita vya nani, hivyo haikukuwa vya Wanyamulenge. Hiyo nitakuja kukuonesha ni wanani. Na nyuma yapo Wanyamulenge kwa leo wanapigwa, wanauawa, wanaonewa. Ni kusema ni pigo kwa ajili hawakusaliti nchi yao. Kuna nchi mbalimbali kama Rwanda imefanya iwezekanavyo ili Wanyamulenge wasaliti nchi yao. Wanyamulenge wakapinga. Kuna viongozi wetu wa kijeshi ambao wamefariki kwa ajili ya kupinga. Na kwa leo unapoona shida, vita ambavyo vinaendelea kuwa ama chuki ambayo inaendelea kuwa kwa Wanyamulenge inatokana na kutokubali kusaliti nchi yetu. Isipokuwa kinacho ni umiza ni kwamba Wakongomani hawajue wale wale ambao walitaka kusaliti nchi yetu ama walitaka kututumia, ndio hao hao ambao wanatumia wamoja wa Kikongomani wakiwaweka chachu na ubaguzi ili waendelee kuwa Wakongomani. Wanyamulenge.
Naam, vipi kuhusu hizi taarifa za watu wengine kusema kwamba mwaka huu wa 996 Wanyamulenge mmegeuka na kuanza kupiga ndugu zenu wa kabila zingine na kusababisha mauaji kama vile yanavyotajwa mauaji ya Makobola, mauaji ya Lulinda na kwingineko. Hata na wewe ukafikia kwenda kambini, ukaenda hadi umekimbia kambini kwenye makambi ya Burundi huko.
Bwana journalist, mimi natoka kukuambia kama Wanyamulenge walichangia kwa vita ya Nonansis ile ambao wanaita AFD. Na ukumbuke kwamba hiyo vita ilikuwa na nia ya ukombozi tu. Hakuna mpaka tunapofika Kinshasa. Nyumba ya Kinshasa, vita ambavyo unasema vya Makobola ni vita vya Wanyarwanda ambao ni vita vya Wanyarwanda. Hakuna Mnyamulenge ambaye alichangia. Ni kusema Mnyamulenge ambaye alikuwa ndani, unaweza unaniambia kwa wakina Rubewa wakina nani, hao walikuwa matekwa.
Lakini kwa Kinyamulenge mtu mwingine, hakuna Mnyamulenge ambao alikuwa na soutenir ama alikuwa na mpango ya hiyo vita. Ni kusema ikiwa watu wa Makobola wamefariki ama vitu vyote ambao vimepondekana vimeharibika kwa hiyo vita ambao wanaita wa RCD, isikuwe kwa kichwa ya Mnyamulenge, itaulizwa Wanyarwanda na wale watu wachache. Na kabla Ruberwa ingia ndani, ikiwa Ruberwa ama Nyarugabo ama Karari ingia ndani, hakuingia kama Mnyamulenge, aliingia kivyake, ataulizwa hayo mambo. Ni kama vile tunavyosema Wamba Jawamba, waondekana wakina Onusumba na wenginepo, hawakwenda kwa hawakutumwa na makabila zao. So mimi nakwambia hiyo vita na hayo mauaji yote yasiulizwe Mnyamulenge. Mnyamulenge isipokuwa hiyo vita ya kwanza amepigana, zingine ni vita sisi hatukuwepo.
Kwa nini mlibaki kimya na siri kama hizo miaka yote hamkutaka kulizungumzia swala hili?
Ninapokuambia kuna viongozi wengi wamekufa, ninaweza nikakutajia wa viongozi kama mamia na mamia ambao walitaka kusema wakauawa. Ni kusema ukiwa matekwa hakukuwa na nguvu ya kusema. Hata na leo mimi nasema kwa ajili niko kwa nchi za kigeni, ninapokuwa hapo karibu kwa leo ninaweza nikauawa. Ndio maana na nyinyi wengi walijua hiyo habari lakini hawakuisema. Unajua government ya Rwanda ni government ambayo kuua ni kitu chepesi sana. Lakini sana sana nikueleze, hiyo haikukuwa yetu kama vile nakwambia. Sana sana kwa leo vita ambavyo ilianza mu 2017. Hiyo vita watu wengi, mimi nataka kuelezea Wakongomani na Wanyamulenge wamoja ambao hawaelewi vita. Vinawezekana kumechangia makabila mengi, Wabembe, Wafulero, Wanyindu na wenginepo, na wamoja katika serikali ya Kongo wakachangia kwa hiyo mauaji. Lakini mimi kwangu uchunguzi ambao nimefanya na ni wa ukweli, wao wote walikuwa vibaraka. Wamoja wachache walijua hiyo vita kama wachache, wengine wote hawakujua ni vita kutokana na nani. Hayo makabila yote yalikuwa yakitumikishwa pamoja na Red Tabara, walikuwa wakitumikishwa na government ya Rwanda kwa ajili ya nini? Kwa ajili Wanyamulenge wamekataa kusaliti nchi yetu. Ni kusema nini? Kwa mpango ya Rwanda, Rwanda alikuwa na mpango wakati amevamia nchi ya Kongo mu 1996, amekutana Kongo ni Kongo ya mali, Kongo nzuri, akaona kwamba akiendelea kukaa nchini Kongo ataweza kutajirika. So akawaza ni namna gani naweza nikaendelee kula mali ya Kongo. Akasema ni lazima nione vibaraka. Vibaraka gani? Nitumikishe Watusi wa Nord Kivu na Wanyamulenge, alafu tuwatoe kwenye milima, tuwatoe kwenye eneo zao, tuwaweke kwenye makambi. Ni kila mara government ya Kongo itakapo nizuia kwa kuexploit ama kwa kuchimba mali za Kongo, nitakuwa nikiachilia hao wa vijana. Nasema kwamba Wanyamulenge wanataka kurudi kwao, wa Masisi wanataka kurudi kwao. Kwa ukweli wa Masisi, Rwanda imefaulu kukamata Wanyarwanda na kuwaweka kwenye makambi, lakini Wanyamulenge tumekataa. Mimi nakumbuka wakati ya 1996, sijui inaweza kuwa mwezi ya 4, wamefanya mpango ambayo sisi tunaita deportation ya kutoa wazazi wa Kinyamulenge wawaweke kwenye makambini. Mimi mwenyewe ninapokuambia nimepigana hiyo vita. Kuna wengi kati yetu ambao wamefariki kwa ajili ya kupinga hiyo mpango. Walipoona wameshindwa mu 1997, wakati government, wakati tu Kabila alikuwa amekamata nchi, wamejaribu kupima tena, wakataka kufanya deportation ya wajeshi. Ni kusema ni mpango gani? Wamesema kwamba tumeshindwa kubeba wazazi wa Kinyamulenge kwa ajili wana watoto wao wa askari, kumbe tubebe vijana wao wa kiaskari nyuma wa mama na wa baba, tutakuja kusukuma kivyepesi. Alafu hivyo hivyo wamefanya iwezekanavyo, wakashindwa. Tumefanya vita nao sehemu mbalimbali, tukakataa. Mimi nilikuwa Likasi nikakataa, watu wa Lubumbashi wakakatala, Kalemi wakakatala. Ndipo wameanza kuchonganisha wakiambia wengine wajeshi wa Kikongomani kwamba hawa Wanyamulenge walikuwa magaidi, Hawajua kupigana, kumbe mwapige alafu warudie kwao Rwanda. Na hiyo hiyo vimekuwepo mahali mengi. Unapokumbuka vita imefanyika Kalemie hapo hapo wa hiyo mwaka, ilikuwa hiyo mpango, lakini tukaendelea kushikamana na kuelezea Wakongomani, hivyo vikashindikana. Ni vitendo vingi ambao wamefanya. Kwa leo hii vita nakuambia ya hapa nyuma, ndivyo wameita wa Yakutumba, wa Bwila, wa Orane wengine, wakawaambia kwamba sisi Wanyarwanda ni sisi tulikuwa tukisaidia Wanyamulenge, kumbe mwende mkawatoe huko mubabebe waende kwa Rwanda. Wao wa Yakutumba wakasema kwamba hawezi kuweza wa Kinyamulenge, kwani wanajua watoto wa Kinyamulenge ni wapiganaji. Wakawaambia tutawatumia Red Tabara wakuje kuwasaidia. Kinachoshangaza wamewafanya hivyo, na sisi wakaita wamoja wa kwetu wakiwaambia nyinyi, sisi tumepewa kibarua ya kukata Kongo, alafu mweye ni vizuri mtoke kwenye milima mkuje hapa Rwanda, alafu tuone rezo ya kusema kwamba ikiwa mmefukuza Wanyamulenge mwafukuze na udongo wao. Sisi tukakatala. Mimi ni mmoja ambao nimetuma watoto wa kwetu ambao wanaita Watwirwaneho ambao hamjui kazi yao, wamoja wanawatukana. Watwirwaneho wameenda kwa ajili ya kupinga mpango wa Rwanda, kwa ajili ya kutokubali kusaliti, wakaenda kupigana hiyo vita. Na kwa leo ndio unaona hiyo vita imekuwepo, au wote ni vibaraka wa Rwanda ambao wanataka Wanyamulenge warudi Rwanda, waende Rwanda katika makambi, alafu wakuwe wanawatumia wakati wowote wanapotaka kuchimba mali ya Kongo. Hata hao wanasema wakina Naruvumbu, wa Samadari, wa Bagwita Kwila. Mimi nina uhakika wa ukweli kwamba hao ni watumishi wa Kigali, wanalipwa, wanapewa mali ili wanawatuma kwamba nyinyi muendelee kutukana na Wanyamulenge, alafu itasaidia Wanyarwanda kuambia Wanyamulenge, angalia nyinyi Wanyamulenge, Wakongomani hawawapendi, kumbe mkuje mtusaidie, mkuje muingie katika hii vita ya M23, alafu tukomboe nchi yenu. Cha pili, wanaifanya hivyo ili waendelee kuzorotesha Kongo, alafu nao waendelee kuingia. So hiyo ndiyo shida. Unajua Wanyamulenge wamepinga tangia zamani mu CNDP, hakuna Mnyamulenge hata mmoja, kwani tulikuwa tayari tumeishajua mawazo yao. Wakati wa M23 ya kwanza tumepinga, na hii M23 ya mwisho kwa leo hatumo ndani. So hiyo yote ndiyo maana tunapigwa hiyo pigo, ndiyo maana tumeuawa, ndiyo maana tumechomewa manyumba, ndiyo maana wametuiba ng'ombe zetu kwa ajili ya hatukusaliti Kongo yetu. So ninapokuambia kwamba Mnyamulenge ndiyo mzalendo wa kwanza katika nchi ya Kongo,
Imetokeaje sasa katika milima huko kuna kuwepo na hali isiyoeleweka? Kanali Makanika anakuja Kanali Charles Sematama. Hili nalo linatokana na nini? Ni kuendelea kubaki katika ule mlengo wa uzalendo au kuna kuwepo na upinzani kati ya Wanyamulenge kati yenu?
watu hawajui, watu waache kusikia mapokeo yoyote. Hiyo nakuambia ukweli na mtaviona. Makanika ameenda kwa ajili ya kusaidia wazazi. Na ukumbuke, sijue siku fulani nitakupatia tangazo yake ambayo ametoa, akisema kwamba tunajua wale ambao wametuvamia, akisema kwamba ni Wanyarwanda. Makanika ameenda kwa kusaidia, kwa kusimamisha genocide ama mauaji ambayo yalikuwa yakifanyika kwa kabila letu. Sematama ameenda kwa hiyo hiyo, na kwa leo mimi najua kwamba kwa leo vita ikisimama leo, Makanika anaweza akavue hiyo nguo ya kijeshi, anaweza kaweke hiyo silaha, alafu anabaki kama nani, ama anarudia kwenye jeshi la Kongo. Maana yake wao wote hao watu wote mnaosema vijana wa Twirwaneho wa Gumino ni watu ambao wamekataa kusaliti nchi yetu. Kama tungekubali twende Rwanda kama vilivyo kwa leo, Rwanda imekuja kwa leo, Rwanda itakuwa iko sijue mahali fulani kama Katanga mahali fulani, lakini tumekuwa vizuizi. Hata kwa leo naona Wamejaribu mara mingi, kila siku wanapima kwa kuingia sehemu ya Sud Kivu, walete M23 sehemu ya Sud Kivu, lakini wamekosa njia hata kidogo. Tumewaambia wakipima watapigiwa kama vile walipopigwa sehemu za wakati wa Masunzu. Wameshindwa na walikuwa wanataka sana hiyo vita ya M23 waibebe kwenye milima mirefu, kwani kwenye milima mirefu nafasi ambao wanaweza wakafichama maavyo za Kongo, ni mahali ambapo hakuna mabarabara, vinaweza vikawasaidie kwa ajili ya kupigana na vita kwa muda mrefu, lakini wameshindwa.
Fredi Gakunzi, wewe ni mtafiti wa mambo, ni mwanaharakati wa haki za binadamu, mtu wa amani. Umekuwa na sifa nyingi sana katika kambi za Burundi huko uliwahi kuongoza kambi za wakimbizi na sifa zako zimeenda kwa kutokuwa na ubaguzi wa kikabila. Hivi unafikiri kwa nini Rwanda kuoneni nyinyi na jicho kama hilo mnalolisema, wakati ambapo wao wanasema nyinyi ni raia wao na wanakuja kukuteteeni?
Ni hiyo hiyo natoka kusema ndugu yangu, mimi si Mnyarwanda, na hiyo utusi wanasema, hata mimi si Mtusi. Mtusi ni kusema namna gani? Sijue na sina kizazi hata kimoja cha kutokea kwa Mtusi. Ikiwa mimi nakuambia kuna watu ambao Wanyamulenge ni watu, ni mkusanyiko wa watu ambao wametoka mahali pengi. Kuna watu ambao mimi nakubali wametoka Rwanda, kuna watu wametoka Burundi, kuna watu wanatoka Tanzania, kuna watu ambao wametoka mahali pengine. Juu ya nini hatuseme kama sisi ni wa Tanzania? Kama juu ya nini hatuseme kama sisi ni Warundi? Na hiyo Rwanda ambao unasikia hatukumeza kama miti Rwanda, napo ilikuwa njia. Unapouliza historia, tumetoka, tumeshuka Nile kutoka ma Ethiopia, kutoka ma Eritrea. Ikiwa tumepita Rwanda, juu ya nini hatukuwa wa Eritrea? Na kabla tumepita mahali hapo, juu ya nini hatukuwa wa Somali? Na tumepita sehemu hizo. So yule Rwanda anaposema hivyo, sisi na watu ambao wanasema sisi tunasema Kinyarwanda. Mimi sisemi Kinyarwanda, mimi si Mnyarwanda na si Mtusi. Ikiwa yeye Mnyarwanda ni Mtusi, no, mimi ni Mnyamulenge, inatosha. Hakuna kabila ya kuwa na posto no.
Fredi, unatamani kipi kingefanyika? Ushauri wako kama vile Mkongomani, kama vile mtafiti wa masuala ya amani, ungeshauria nini serikali ili haya matatizo haswa milimani huko yapate kumalizika?
Ni swali mzuri kama hivyo unaposema. Mimi nimewahi kuongoza kambi miaka mingi. Ninaposema hivi watu wananielewa. Mimi kwa ngambo yangu sikukuwa hata na ubaguzi kwa kabila fulani. Mimi nimesaidia makabila nyingi, hata kwenda nje nimesaidia Wafulero, Wanyindu, Wabembe. Na hata kwa leo mimi nakuambia kuna watu ambao wanatumia wameitwa Wabembe, wameitwa jina la Fredi kwa ajili ya usaidizi wa kwangu. Na unasema ni nini ambapo tunaweza kusema? Cha kwanza, sisi Wakongomani tumeuawa ama tumesumbuliwa kwa ajili ya kutokuelewa, kwa ajili ya ujinga. Ni lazima tujue kwanza adui ni nani. Mbembe si adui ya Mnyamulenge, Mfulero si adui wa Mnyamulenge, Mnyamulenge si adui wa Mbembe. Unapouliza historia, wameishi mzuri, wamekaa pamoja. Hata wakati ya Mulele na sisi Wanyamulenge wamekimbia kwenye milima mirefu, wakakimbilia kwenye Wabembe, wakakimbilia kwenye Wafulero, wakakimbilia kwenye Wanyindu, wakaishi mpaka vita ilipokwisha wakapanda. So ni kusema nini? Ni lazima kwanza tujue adui ni nani. Adui hakuna Mkongomani adui wa mwingine Mkongomani. Adui wetu ni Rwanda. Anapotaka kuendelesha nchi yake, anapotaka maendeleo kwa nchi yake, alafu aipitie kwa damu ya Wakongomani. Sisi kwa leo tumekana Wanyamulenge, hatutaendelea kuwa kilalo, hakuna kutumikisha jina letu kwa mafaa yao. Mimi nimekuambia nona tweet wametumikisha jina Wanyamulenge, waasi wa Kinyamulenge, na hakukuwa sisi. Wakati ya CNDP wametumikisha Watusi wa Mnoro Kivu, hawakuwa wao.
Hapo sisi tumepinga. Kwa leo mimi naomba government ya Kongo kufanya sensibilisation, kujulisha, kufanya iwezekanavyo ili Wakongomani wajue ni nini ambao wanapitia, wajue ni nani adui, alafu wajaribu kuunganisha Wakongomani. Mimi najua tukishaungana Wakongomani, hakuna sehemu fulani ule mvamizi atapenyeza. Ule mvamizi anatumia ile ubaguzi, alafu ubaguzi ni inabomoa mlango, alafu naye anaona sehemu ya kuingilia. Lakini kwa ukweli tukiambatana, tukikuwa marafiki, na najua hakuna hata siku moja nchi fulani ambayo itavamia Kongo. Mimi nakuwa hata haya sana kwa kuona nchi ya Kongo unene wake, kwa kuona nchi ya Kongo watu wemo ndani, kwa kuona nchi ya Kongo mahali iko nani, lakini tunadharauliwa na nchi kama Rwanda. Sijui kama wenzetu wa Kongomani hawawaze hiyo. So ni lazima tujiheshimishe, na kujiheshimisha ni nini? Ni kuwa umoja. Alafu tukishakuwa umoja, maendeleo yatakuwepo na vingine na usalama hivyo hivyo.
Nchi inakwenda kwenye uchaguzi Disemba hapa mwaka huu 2023. Unaweka neno gani?
Naomba Wakongomani wakuwe watulivu, wafanye uchaguzi mzuri, uchaguzi wenye success, wajue ni nani ambaye anaweza kutugeuzia nchi, anaweza kutuletea amani. Mimi kwa leo ninaweza nikaambia Wakongomani kwamba mchague president wetu Tshisekedi. Ni kwa nini? Ni mtu ambaye ukiona kwa leo ni mtu ambaye ana upendo wa Kongo, ni mtu ambaye ana mawazo marefu, ni mtu ambaye kwa leo anageuza jeshi. Jeshi la Kongo lilikuwa limezarauliwa, na kabla hatuna jeshi hatuwezi pata usalama wote. Lakini kwa leo ukienda kuangalia namna ikanageuza jeshi ni kitu ambacho kinaweza, kitu cha kunifurahisha, na nina mategemeo kwamba akipita kwa hii mandaa ambayo inakuja, kwa ukweli Kongo itakuwa na usalama. Kwa leo uende kuangalia bajeti ambayo ilikuwa inaingia katika Kongo mwaka mzima, leo inaingia kwa miezi 3. So ni kitu cha maana, ni kitu cha kufurahia. Ni kwa leo ni nani viongozi wengine wakina Kabila walikuwa wakiogopa Rwanda, Rwanda anavamia nchi yetu kama kwao, lakini leo Tshisekedi amesema hapana, haiwezekani. Mimi naona kwa leo Wanyarwanda na Kagame mwenyewe anaanza kuheshimia Wakongomani, kwani Wakongomani kwa leo kuna mzazi ambao anapenda watoto wao.
Kwa muda huu tunaozungumza, mkutano unaendeshwa Kinshasa. Waziri Mkuu Sama Lukonde kaitisha mkutano na wakuu viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na magavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini na Ituri ili kuangalia endapo kukagua kazi za utawala wa kijeshi uliowekwa maeneo hayo kwa kutafuta usalama. Wananchi wanalalama kwamba tangu utawala wa kijeshi ulivyowekwa mpaka sasa visa vya uhalifu na ufisadi vinazidi kuendelea. Upi mtazamo wa kwako, uchambuzi wa kwako na ushauri wa kwako kutokana na mkutano huo? Maana kwa siku tatu watakazozizungumzia huko inabidi kuangalia, je, uondolewe au vipi?
Hiyo ni kweli ambapo nasema nchi yetu sana sana mashariki mwa Kongo ni sehemu ambapo kumetokea mabaya mahali popote. Hatuna usalama, hatuna maendeleo. Ni kusema kwamba ni fujo nyingi sana. Lakini mimi nina mategemeo kwamba leo wakigeuza jeshi wakiwapa vifaa, jeshi wakiwalipa mzuri, jeshi wakiwajengea mahali pa kukaa, kwa familia za jeshi zikisaidiwa, ujeshi watageuza mwenendo wao na watalinda usalama. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, kitu ambacho naweza nikaomba president wa kwetu, juzi juzi amesema kwamba anakemea mawazo ama malangaje za hene. Asiviseme kwa kinywa tu, ni lazima aviweke kwa vitendo, azibu kama wakina Luvumbu, wakina Samadari, kama hao nimesema Wabitakwira, hao watu waadhibiwe, justice waweke katika justice, waulizwe. Ni kusema ni kuambia nini? Bitakwira amechanga watu, anapotukana Wanyamulenge anamweka na Kagame ili watu wajue kwamba Bitakwira ni mwasi wa Rwanda. Never negative. Mimi sehemu fulani nitakuambia Ambapo Bitakwira analipwa, nitakuambia sehemu zinapitia, nani anazileta kwake. Hiyo mimi najua. Hiyo yote yote najua namna gani Bitakwira analipwa kwa ajili ya kusorotesha amani. Hao ni lazima aulizwe hayo mambo. So Kongo ikuwe street, isiseme kwa mambo mimi nakembea malangaji ya hene tu, iweke na kwa vitendo iadhibu watu, na ninajua hivyo kukianza kuadhibu Kongo italeta amani na watu wataogopa, wataishi pamoja na amani na maendeleo kwetu itakuwa kama ilivyo.
Ila wafuasi wa Bitakwira wanakuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Bitakwira kufuatiliwa kwa maneno hayo wakati ambapo kuna ripoti ya mapping ambayo imetaja watu waliosababisha visa vingi vya uhalifu na hawajakamatwa. Wasemaje kuhusu hilo?
Wanachanga vitu havichangiwe ndugu yangu, na mimi ninaendelea kujiuliza hiyo swali juu ya nini mapping haitekelezwe, kujua nini watu ambao wamewekwa kwa ripoti ya mapping hawaulizwe. Hiyo sio shida yetu, ni community international. Lakini najua kwa leo, kwa siku zijazo mapping itatoa kwenye kabati na itawekwa kwa nani. Sasa ikiwa hivyo, juu ya nini Bitakwira naye, ikiwa tunakemea kwamba mauaji, ripoti ya mapping kuna wauaji, ni lazima Bitakwira naye aweke ingine mauaji? Never. Yeye angeendelea kutoa kulalamika akisema kwamba mapping iweke kwenye vitendo, hapo ni sawa, lakini sio kusema ikiwa hawakufunga mtu wa mapping na mimi niendelee kufanya mabaya. Ni kusema kwamba ikiwa Kongo kuna wabaya, sisi wote tukuwa wabaya. Mtu ambaye anaweza kustunia nani ni mawazo mafupi sana. Mtu ambaye anazorotesha amani, unawazia hiyo usalama kidogo anatoa itatendekea wapi? Haitatendekea Rwanda, haitatendekea sehemu fulani, ni kwetu katika nchi. Na hao watu ambao wanaendelea kumsuteni, hao watu ndio ambao wataguswa na hiyo usalama kidogo. Mtu kwako akiita vita, ukiona mtu fulani anaita vita, jua ni wewe ambayo utakuwa victima ya hiyo vita. So kwa leo Kongo hatutaki vita, kwa leo Kongo hatutaki ubaguzi. Tunajua matunda ambayo yametoka kwa ubaguzi, tunajua matunda ambayo yametoka kwa vita. Leo Wakongomani lazima waimbe usalama, ni lazima waombe usalama. Wimbo wetu ikuwe usalama, amani na upendo.
Fredi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amethibitishia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba baada ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Desemba mwaka huu, MONUSCO watafungasha mikeka na kurejea. Unafikiri kwamba kuondoka kwa MONUSCO ndo amani itarejea kweli kweli nchini?
Hiyo ni kweli. Mimi MONUSCO imekawia kutoka kwenye nchi yetu ya Kongo. Unapojiuliza ndugu yangu, ni miaka makumi ngapi MONUSCO iko kwa Kongo? Ni pesa ngapi ambayo inatumia kwa kutafuta usalama? Lakini hakuna hata usalama sehemu fulani. Wende ukaulize ni kiki ambapo imechangia, hakuna hata kimoja, isipokuwa wamekuja kwa biashara vyao. Una hivyo biashara vyao wanachuluza usalama kidogo kwa kupata mali ya Kongo. So ni lazima mimi namuomba president wa kwetu, naomba wakongomani wa kwetu wote, na sipokuwa kwa Kongo tu, uende ukaulize kwa historia, sehemu popote MONUSCO, jeshi la usalama wa Umoja wa Mataifa imekuwepo, hakukuwa amani. Amani ya kwetu tutaipewa na government ya kwetu, tutaipewa na jeshi la kwetu, sio waskari wa Umoja wa Mataifa. Mimi kwangu nimeifurahia na ninapenda itekelezwe, wasiongeze hata siku moja kwa ile kauli wamepewa.
Tumefika mwisho, pengine una neno la nyongeza kwa kumalizia mazungumzo yetu ya leo.
Neno naongeza ni kwanza kukupongeza wewe journalist na wengine wenzenu. Wa journalist wa Kongo ni lazima muoneshe kazi ya kwenu. Nyinyi muko le messager, nyinyi muko wa nani? Nyinyi muko na kazi ngumu. Ikiwa mkifanya mzuri, ikiwa mkitenda kazi nzuri, najua mnaweza mkageuza Kongo. Si kusema mnaweza mkageuza, mtageuza Kongo na tutawakumbuka sehemu fulani. Hicho ni cha kwanza.
Mjournaliste si Mubembe, mjournaliste wa kutoka kwa kabila ya Mnyamulenge si Mnyamulenge. Mjournaliste ni mtu ambayo anaweka ukabila mbali sehemu mbali, anaweka undugu mbali, anasema ukweli, na nchi yetu itajengwa kwa ajili ya ukweli. Hicho ni cha kwanza, ni recommendation naomba kwa journalist, waache ukabila, fanya kazi. Kesho tutapita, lakini tujue ni nini ambao tunaachia watoto wetu. Tukiwalaga hii ubaguzi, jua tumewakosea sana. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, ninaposema kila mkongomani yote iko na c'est ton devoir, ni devoir yake ya kuleta amani. Kuleta amani sio kazi ya government tu, sio kazi ya serikali tu, sio kazi ya jeshi tu, mkongomani yote. Na kuleta amani ni nini? Ni kusema ukweli, ni kutoa langage nzuri, ni kupendana, ni kutokubaguana. Ikiwa mkongomani yote anaweka mkono wake kwa hiyo, ni mimi nakuambia haitakamata miaka, ni miezi tu, tunasahau mabaya ambayo yalipita. Kongo yetu inaendelea na tunakuwa na heshima. Ni miaka mingi wakongomani wanaitwa kama watu ambao wa desordre, watu ambao hawana akili, lakini najua wakongomani tuna akili, tuna wasomi, isipokuwa tu ni kugeuza mentality.
Fredi Gakunzi, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila laheri na karibu mara nyingine tena tutakapokuhitaji kwa kuzungumzia siasa, uchumi na maendeleo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana bwana journalist, tunakushukuru na wewe.
Kila laheri kwako.
Sawa sawa, asante.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.